Okay, tunaendelea na mifano wa pili, illustration number 2, ambapo tunaangalia ascertainment of cash price ama cash value. Tunaangalia cash price ukiwa hujapewa, tunaitafuta vipi cash price? Ndio tunachokiangalia hapa katika mwendelezo wa hii topic yetu ya hire purchases ama HP. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usubscribe katika hii channel uweze kuwa unafuatilia kila topic ambayo tunakuwa tunaitoa hapa, utakuwa wa kwanza kupata subtopic zote. Okay, tuende katika hii illustration namba 2 ambayo tumeangalia illustration number 1 jinsi ilivyokuwa. Ni tumeona kule mambo ya cash price jinsi tulivyopata, tumeanzia nyuma mwaka wa mwisho tumeenda mwaka wa kwanza, lakini illustration hii hapa itakuwa ina tofauti kidogo kwa sababu ile pale ya mwanzo ilikuwa ni per annum, lakini hii hapa ama ilikuwa ni full year. Hii huku zenyewe ilikuwa zile interest ni half year, ilikuwa ni nusu mwaka mwaka. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo ipo. Okay, katika example hii hapa ama illustration namba 2 anasema Clever acquired on 1st January 2012 a machine. Huyu alipata hii machine mwaka huu hapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2012 under a hire purchase agreement. Katika hire purchase agreement alipata tarehe hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2012, which provide for 5 half year installment. Wakakubaliana kwamba zile installment zake atakuwa analipa ndani ya miaka 5, analipa mara tano nusu mwaka mwaka, ila zile installment zitakuwa tano, atakuwa analipa kila baada ya nusu ya mwaka. Installment of TZ shillings 6,000, kwa maana zile installment zake ni 6,000, kwa maana ya 6,000 kwamba kila baada ya nusu ya mwaka analipa 6,000, kila baada ya nusu ya mwaka analipa 6,000, kwa maana hizi installment zinafanana zote. Kwa anasema the first installment being due, installment ya kwanza kabisa atadaiwa on 1st July, atalipa hii 1st July 2012 ndo atakayolipa baada ya nusu mwaka. Anasema assuming that, washumu kwamba the applicable rate of interest is 10% per annum. Rate of interest ni asilimia 10 kwa mwaka. Calculate the cash value of a machine. Anataka cash value ya machine. Tuwe makini na hizi data ambazo tumepewa hapa. Tumepewa half year installment, installment za nusu mwaka, kwamba installment zipo tano ambazo ni nusu mwaka mwaka, analipa kila baada ya miezi 6, ambayo analipa kila baada ya miezi 6 analipa 6,000, lakini rate of interest ni asilimia 10. Hapo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo twende tukatizame kwanza. Kwanza kabisa inabidi tuangalie ile formula yetu. Formula yetu inasemaje? Solution. Formula inasema rate of interest in the amount due. Kama kawaida tunaangalia rate ya interest na amount due katika ile last installment, ambao rate of interest tumepewa, then 100 plus rate of interest. Hapa ni sawa sana principal amount plus rate of interest, ambayo hii ndio ile last installment ambayo anaizungumzia. Kwa hiyo tunatafuta ile ratio kati ya rate of interest na ile last principal amount. Kwa hiyo ni sawa sana kuchukua hiyo tano ambayo, kwa nini tumepata tano hapa? Kwa sababu tumesema ni half year installment. Kwa maana hapa ndo maana hata ile 10 ambayo tumepewa kule tumegawanya kwa mbili tukapata tano. Kwa hiyo hapa rate of interest itakuwa ni tano. Kwa hiyo atachukua tano plus nini under 100 plus 5. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na tano gawanya kwa ngapi? 105, ambao ukirahisisha unakuja kupata 1 over 21. Kwa hiyo ndo rate of interest and amount due ratio ambayo tutaitumia sasa katika kwenda kutafuta hiyo cash value ama cash price. Okay, twende sasa tukaone sasa hii cash value wameipata vipi, imepatikana vipi? Vizuri hapo, kaandaa calculator yako na sehemu yako ya kusovia ili twende pamoja. Anasema calculation of interest and cash value of a machine. Tunaangalia calculation ya interest na cash value, thamani ile ya ile cash amount ambayo amenunulia hiyo mashine yake.
Kama kawaida tunakuwa tuna column zetu ambao ni number of installments, zile installment ambazo analipa. Kwenye swali tumeona installment zipo almost tano. Lakini pia hapa kuna installment amount ama zile amount due katika kila mwaka. Tunaona hapa ametuwekea hapa baada ya installment zote tano, kila installment amount due tunaiona. Lakini pia kuna interest calculation. Interest calculation tunavyo calculate amount of interest ya kila mwaka. Lakini mwisho tuna cash price. Mwisho tuna cash price. Cash price ya kila mwaka na kila baada ya miaka fulani tunaona tumewekewa hapo. Okay, zimepatikana vipi? Twende pamoja. Kama kawaida tunaanza mwaka wa tano, fifth year, ambao tumesema kwamba installment tumepewa ni 6,000, ambao kila mwaka nini, kila baada ya miezi 6 analipa 6,000. Kwa hiyo ina maana hiyo installment ya mwisho alilipa 6,000, si ndivyo? Katika hii 6,000 maana yake kuna interest amount, alafu humo humo kuna cash price. Kwa hiyo tunaijua vipi hiyo interest amount na cash price? Tunatumia ile ratio yetu, ambayo ratio yetu ni 1 over 21. Tutazidisha na ile 6,000. Kwa hiyo tutapata interest, ukichukua hiyo 6,000 ukazidisha na 1 over 2 1 utapata 286. Hii 286 ndio interest yenyewe ambayo ilikuwa katika hiyo last installment. Kwa maana sasa ukitaka upate cash price ya hiyo installment ya tano, ina maana utachukua hii 6,000 utatoa hii 286. Ukitoa utakuja utapata cash price ambayo ni 5714 ama 5714. Chukua 6,000 then toa 286 then utapata 5714. Hiyo ilikuwa ni installment ya tano tumeangalia. Okay, kwa hiyo tunapanda hivyo hivyo baada ya mwaka wa tano tunapanda sasa. Baada ya nini hiyo installment ya tano tunapanda sasa, tunakuja installment ya nne alivyolipa. Kama kawaida tunaangalia amount due. Amount due ilikuwa vipi? Ama amount due ya installment ya nne ilikuwa kiasi gani? Amount due ina maana utachukua 6,000 ambayo analipa kila installment, utajumlisha na ile cash price. Tunatoka na hii cash price ambayo ni ya mwaka wa tano. Ukijumlisha hii amount utapata sasa toto yake ni sawa na hii amount due 11,714. Kwa hiyo hii ndio amount ambayo anadaiwa, ambayo ndio amount sisi tutaitafuta humu ndani kuna interest kiasi gani, na then tutapata cash price ya huo mwaka husika, ama ya mwaka ama ya hicho kipindi husika ama hiyo installment husika ambayo amefanyaje ameilipa. Kwa amount due tumepata sasa na 11,714 ambayo ni sawa na 6,000 ya mwaka huo akajumlisha ile cash price ya mwaka uliopita over times 1 over 2 1 over 21, ambapo ukija ukizidisha hapo unakuja unapata 5,500, unakuja kupata 558. Kwa hiyo 558 hiyo ni interest ambayo ni ya mwaka hii ama ya installment hii hapa ya ngapi? Ya nne. Kwa hiyo sasa katika ili uje upate nini? Ili upate cash price ambayo ni ya mwaka huu husika, maana yake itabidi uchukue sasa hiyo amount due, sorry, unabidi uje uchukue kiasi ambacho 11,714, utakuja utatoa kile kiasi cha interest. Kiasi cha interest ambacho utakitoa ina maana ni 558. Ukija ukitoa hicho kiasi utakuja kupata amount ambayo ni ya cash price. Amount ambayo ni ya cash price ya mwaka huo husika ambao utapata ni sawasawa na 5442. Hapo nadhani ipo sawa, ipo sahihi. Haya, tunapanda tena. Tunakuja tena installment ya tatu. Installment ya tatu kama kawaida kila installment analipa 6,000. Kila installment analipa 6,000. Lakini tunajuaje kama principal nini? Tunajuaje kiasi ambacho anadaiwa ama amount due ya mwaka huo husika ama ya hiyo installment husika anadaiwa kiasi gani ambacho inabidi alipe? Lazima tujumlishe na zile cash price ambazo tumelipa katika hiyo miaka ya nyuma ambayo tumepita huko, ambao ni mwaka wa tano na mwaka wa nne. Kwa lazima tujumlishe na jumla ile cash price zile mbili, ina maana ni kuna hii hapa 5,000 714 tutajumlisha na hii elfu nne mia ngapi? Mia nne 5442, ambayo jumla yake ni sawasawa na kusema shilingi ngapi hiyo? 11,150 na ngapi? 156. Kwa hiyo sasa kuchukua amount ya mwaka huu ama amount ya hiyo installment ambayo ni 6,000, tutajumlisha na hiyo 11,156, tutazidisha na ile ratio yetu ili tutoe ile interest ambayo ipo ndani ya hii amount ambayo tunailipa ya installment hii ambayo ni 6,000. Tukishazidisha hapo mara moja over 21, hiyo tunapata 817. Hii 817 ndio interest ambayo anailipa ndani ya hii installment ya tatu ambayo anakuwa ameilipa hapa. Hiyo imeeleweka sasa. Kwa hiyo tunaenda kwenye cash price. Cash price sasa tunaipataje? Cash price tunaipata kwa kuchukua nini? Kwanza kabla ya cash price tunachukua hii 17,000 uka plus, ili tunatafuta hapa cash price ya ujumla wote kabla ya cash price ya mwaka husika, ambao sasa kuchukua hii amount due ambayo ni 17,156, tunatoa ile 817 ambayo tumeipata hapa interest ya mwaka husika. Tukishatoa pale tunapata cash price ambayo ni ya jumla. Hapo imeeleweka hapo. Baada ya kupata hiyo sasa tunatoa zile cash price ya miaka miwili ya nini, ya hizo installment mbili ambazo zimepita, ambayo jumla yake ni sawa na 11,156. Kwa hiyo tukitoa hapo tutapata cash price ya hiyo installment husika ama ya hiyo miezi sita hapo ambayo amelipia hiyo installment, ambayo tunapata ni sawa na 5,183. Hiyo ilikuwa ni installment ya tatu. Tunapanda tena tunakuja ya pili. Kama kawaida analipa 6,000. 6,000 ndo amount ambayo anailipa ya installment kila kipindi ama kila baada ya miezi sita analipa. Lakini tunakuja tunajumlishia kile kiasi ama total cash price ya miaka yote ya nyuma ama ya installment zote za nyuma ambazo tumezilipa, ambayo ni 16,339 kama hapa tulivyoipata. Ama ukitaka unaweza ukajumlisha hii moja moja, elfu hamsini na saba, 5,714, 5,442, 5,183, na kuja kupata ile ile elfu ngapi? 16,339. Kwa hiyo ukishajumlisha hicho kiasi, maana yake hapa tunabidi tena tutoe ile rate of nini? Interest ambayo ipo ndani ya hii installment. Tunaitoaje? Kwa kutumia ile ratio yetu ya 1 over 21, ambao ukichukua sasa hii kiasi 6,000 ukajumlisha 16,339 ni sawa na amount due, ambao amount due yenyewe ni ngapi? Hii hapa 22,339. Kwa hiyo tukipembua hiyo ama tukitoa hiyo nini? Hiyo interest ambayo tunakuja kupata ni sawa na 1,063 ndio interest ya hii installment. Ili kupata sasa total cash price ya hiyo miaka hiyo hizo installment nne tulizolipa zote, inabidi tuchukue hii amount due tutoe hii installment, hii interest ambayo tumeipata ya huu mwaka husika kama kawaida. Kwa hiyo tutachukua hii 22,339 tutatoa hii hapa 1,063. Tukishatoa hiyo hapo, maana yake tutakuja kupata cash price ya miaka mitatu, miaka hiyo minne yote ambayo ni sawasawa 21,276. Kwa hiyo sasa ili kupata cash price ya hii installment husika, inabidi sasa tuchukue hii 21,276 tutoe cash price ya hii miaka mitatu yote ambayo ni sawasawa na 16,339, ambayo tutapata elfu ngapi? 4,337. Kwa hiyo 4,337 hiyo ndo cash price ya hii installment ya nne. Hapo tuko pamoja. Kwa hiyo tunaendelea tena kupanda mwaka wa kwanza ambao sasa huo mwaka ndo utatugea sisi value ile halisi, cash price halisi. Katika mwaka huu sasa, katika hiyo installment ya kwanza sasa ambayo amelipa kama kawaida, amelipa 6,000 kama alivyosema. Kwa hiyo katika hii 6,000 hii tutaangalia tena ile principal amount kama kawaida. Principal amount tunaipata vipi? Tutachukua hii 6,000 tutajumlisha Kile kiasi ama jumla ya cash price zote hizi za miaka hii minne ya huku nyuma, ndio tunapata ile principal amount ambayo ni sawa na elfu ngapi? 27,276. Kwa hiyo tukishapata hiyo principal amount tutazidisha na ile ratio yetu ambayo ni 1 ratio 21, ambayo tukizidisha hapo tutapata 1299. Hii ni 1299. Kwa hiyo ndo interest ya hichi kipindi ya hii installment ya kwanza kabisa, ilibidi alipe 1299. Kwa hiyo ili kupata sasa cash price ambayo sasa ni ya installment zote hizi, utachukua hii 27,276, utatoa hii interest amount ambayo ni 1299, then utapata cash price ambayo ni total cash price ya hizi installment zote hizi, ambao ukichukua hii 27,276 ukatoa hii 1299 utapata 25,977 ambayo ndio cash price ama total cash price. Kwa hiyo ukitaka upate sasa cash price ya hii installment yenyewe tu, first installment, utachukua 25,977 utatoa hii 21,276 ambayo ni total cash price ya miaka minne ya hii installment nne za hapo juu, ambapo utakuja kupata 4,701. Hii ni ya installment ya kwanza, lakini ukitaka kupata cash price zote ni hii hapa ngapi? 25,977. Nakumbuka swali letu halina down payment. Kama lingekuwa na down payment hii tungejumlishia na ile down payment ama deposit. Kwa anasema therefore the cash purchase of machinery, cash purchase hicho kiasi ambacho amenunulia kwamba ni Tanzania shillings 25,977 ama tunasema ni 25,977. Hii ndo cash price ambayo amenunulia hiyo mashine yake.